Gordian Godliver ama Anna wa Jua Kali ni msanii wa maigizo ambaye kwa sasa hivi anatajwa kuwa kama ndio actress ambaye anafanya vizuri pengine kuliko wasanii wote wa kike hapa nchini Tanzania. Siku ya juzi alikuwa katika interview na kituo kimoja cha habari hapa Tanzania na aliulizwa maswali kadha wa kadha, na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa ni juu ya mahusiano yake, yani anaishije katika upande wa mahusiano ya kimapenzi yeye pamoja na mpenzi wake. Alichokijibu ni kwamba kwa sasa hivi yuko single, na hii ni baada ya kuachwa na baby daddy wake miaka 2 iliyopita, na ameweza kukaa single miaka yote hiyo miwili iliyopita akiwa anajaribu kumwomba baby daddy wake ili mahusiano yao yaweze kuendelea, lakini hata hivyo baby daddy wake hajaweza kukubaliana na hilo ombi ama takwa la huyu mwanadada Gordian Godliver, na huyo mwanaume ni mwanaume ambaye amezaa naye. Sasa alipata kuulizwa pia anaweza vipi kusurvive miaka yote hiyo kuhusiana na haja zake za kimwili, na alichokijibu ni kwamba yeye ameokoka, na mtu ukiokoka na ukiwa uko single basi hata huo usumbufu wa haja za kimwili unakuwa hupati. Kwa hiyo huyo ni Gordian Godliver ambaye upande wake mahusiano ndio yuko hivyo. Kwa hiyo kama ulikuwa unajiuliza kuhusiana na historia ya Gordian Godliver ama Anna wa Jua Kali kwamba mahusiano yake yako vipi ama maisha yake mengine behind the camera kwa upande wa mahusiano yako vipi, basi habari ndio hiyo. Kwa sasa hivi jimbo liko wazi, unaweza ukapeleka applications zako, na kama utakuwa umetimiza sifa, vigezo na masharti yake, basi anaweza akakuzingatia. Lakini pia Gordian Godliver ni mwanadada ambaye ameokoka na napenda kumpongeza sana kwa hilo, kwa sababu ameamua kumtegemea Mungu, anafanya kila kitu kwa ajili ya Mungu, na ndio maana hata hatuoni scandals, hatuoni habari mbaya, hatuoni pia hata akivaa vibaya kama ambavyo imekuwa imezoeleka kwa wasanii wengine wa movies pamoja na music, wamekuwa wakivaa vibaya, lakini Gordian Godliver ama Anna wa Jua Kali amekuwa ni mtu wa tofauti sana kwa hilo. Kwa hiyo anastahili pongezi na tunamtakia kila la heri, kwa sababu sasa hivi pia kama ambavyo nimekuambia anatajwa kuwa ndio actress ambaye anafanya vizuri zaidi nchini Tanzania, akiambatanishwa na Issa Rito ambaye ni mkaka ambaye ameigiza kama bad boy katika tamthilia ya Lulu. Mimi sina la ziada kikubwa, ningependa kukusihi uweze kusubscribe channel hii, lakini pia bonyeza alama kengele na usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kama angel__v. Tukutane tena next time. Bye bye.